Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Nimrod Laban Swai, ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili zuri la City Light Temple Matosa.
Makofi mazuri kwa Yesu Kristo. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Yesu ni mwema kabisa kabisa. Tunamshangilia Yesu. Asante sana. Kwa wakati huu ninapenda niwalete kwetu wazazi wa binti kwa ajili ya zawadi.
Tumekuwa na wiki 3 za maombi, yaani maombi ya siku 21 kama yale ambayo alifanya Daniel, na yamekuwa ni maombi yenye matokeo.
Wazazi wa binti mahali popote walipo, tafadhali studio, naomba walete wazazi wa binti kwa ajili ya zawadi. Karibu sana.
Watu wamekuwa wakifunguliwa mahali hapa, lakini tumeungana na Watanzania wenzetu wa Tanzania Assemblies of God tukiwa tunamuomba Mungu kwa ajili ya taifa, kanisa, familia na jamii nzima kwa ujumla. Lakini kipekee siku ya leo tumekuwa na ibada ya baraka, maana tumetembelewa na mgeni mzuri Askofu Omari Mulenda kutoka Kigoma Kusini, na amefundisha neno zuri ambalo limekuwa la baraka mahali hapa. Kuwa na Yesu mzima mzima ndio lilikuwa somo, na ametufundisha namna ambavyo Yesu anaweza kuwa Mwokozi, namna ambavyo Yesu anaweza kuwa Mungu, na namna Yesu ambavyo anaweza kuwa neno, na ukikaa naye matokeo yanatokea. Tumeona watu wakifunguliwa, pepo zimelipuka mahali hapa, watu wameponywa, na naamini miujiza mingi imefanyika katika ibada ya leo. Kwa hiyo tunampa Mungu heshima na utukufu kwa kile ambacho kimefanyika mahali hapa. Lakini tumehitimisha na tendo la uchumba wa mchungaji wetu msaidizi Emedi Darajani, ambalo pia nalo limekuwa la baraka. Tunamshukuru sana Mungu kwa nafasi hii ya kipekee. Na Jibu News, Mungu awabariki pia kwa kuweza kufika mahali hapa na kurusha ibada zetu ambazo zimefanyika mahali hapa pamoja na matukio yote yaliyofanyika mahali hapa. Mnafanya kazi njema. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania Assemblies of God. Na miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa matokeo makubwa, kwa hari kubwa, uamsho unakuja. Amen.